Na hizi ni taarifa kutoka bungeni jijini Dodoma leo Septemba 19, 2022. Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imesema mtaala wa elimu unaelekeza wanafunzi kutumia siku 294 kwa muda wa masomo na hivyo wanafunzi wa darasa la saba kumaliza mwezi wa 9 na sio mwisho wa mwaka, kwani inawezesha kupata muda wa kusahihisha mitihani na wanafunzi kupata muda wa kujiandaa. Hayo amesema bungeni na naibu waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia wakati akijibu swali la mbunge wa Tarime mjini Mheshimiwa Mwita Kembaki aliuliza kuwa kwa nini darasa la saba wanafanya mtihani wa taifa mwezi wa 9 huku mtaala unaelekeza masomo yakamilike mwisho wa mwaka.
Michael Mwita Kembaki, mbunge wa Tarime Mjini.
Naomba swali langu namba 75 lipate majibu ya serikali.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, napenda sasa kujibu swali la Mheshimiwa Mwita Kembaki Michael, mbunge wa Tarime Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtaala wa elimu unaelekeza mwanafunzi kutumia siku 194 za mwaka kwa masomo. Aidha, mtaala wa elimu pamoja na masuala mengine umezingatia muda wa kufanyika kwa mitihani ya ndani na ile ya kitaifa. Hivyo, kukamilika kwa ufundishaji na ujifunzaji wa maudhui ya muktasari wa darasa la saba hutegemea zaidi mpango kazi wa mwalimu. Kwa msingi huo, hadi kufikia mwezi wa Septemba, walimu wa darasa la saba hupaswa kuwa wamekamilisha kufundisha mada zilizobainishwa katika muhtasari ili kutoa nafasi ya ufanyikaji wa mitihani ya kitaifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ufanyikaji wa mitihani ya kitaifa ya darasa la saba mwezi Septemba unasaidia kutoa nafasi kwa zoezi la usahihishaji na utoaji wa matokeo kwa wakati ili kutoa nafasi kwa wazazi na walezi kufanya maandalizi ya kuwawezesha watoto wao kujiunga na masomo ya ngazi nyingine ya elimu ambazo masomo yanaanza Januari mwaka unaofuata. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru.
Mheshimiwa Michael Mwita Kembaki.
Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mara nyingi wizara imekuwa ikitoa tamko la kuzuia masomo ya ziada katika shule za msingi, na ilhali wakijua kwamba muda ambao wa ukamilishaji wa mtaala unakuwa hautoshi. Je, serikali ina mpango gani kuhakikisha kwamba inatenga muda ambao watoto hao watasoma na wakamilishe mtaala wao kwa wakati? Swali la pili, Mheshimiwa Waziri amesema kwamba walimu wanapaswa kutafuta muda wa kukamilisha mtaala huu kwa mpango kazi ambao wanao. Je, serikali ina mkakati gani wa kumotisha walimu hao ambao wanafanya kazi hii ngumu ya kuhakikisha kwamba elimu inatolewa kwa wakati? Asante.
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Naibu Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Kembaki, mbunge wa Tarime Mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyokwisha jibu kwenye majibu yangu ya msingi kwamba katika mwaka tuna siku 365. Na kati ya siku hizo 365 tunatumia siku 194 kwa ajili ya kukamilisha mitaala katika mwaka husika wa masomo. Lakini najua maono ya Mheshimiwa mbunge kwenye eneo hili, lakini muhakikishie tu Mheshimiwa mbunge kwamba kwa vile hivi sasa tunapitia sheria yetu ya elimu, lakini tunapitia mitaala, tunapitia sera ya elimu, bado hatujaona changamoto kwa hizi siku 194 kwenye utekelezaji wa mitaala hii kwa wakati. Kwa vile bado tunaendelea kubeba au kuchukua maoni, tunaomba tubebe vile vile maelezo yake haya tuweze kuyaingiza kwenye rasimu yetu ya mitaala inayokuja ili tuweze kuangalia kama hizi siku 194 zitatosheleza au hazitatosheleza, au kama kutakuwa na changamoto yoyote tuweze kufanya marekebisho. Hilo eneo la kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini eneo la pili la motisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge pamoja na bunge lako tukufu, serikali imekuwa ikitoa motisha au kutekeleza wajibu wake kwa mujibu wa sheria. Kama tunavyofahamu katika kipindi kilichopita Mheshimiwa Rais aliongeza mshahara sio tu kwa watumishi kama walimu, lakini kwa watumishi wote. Kwa hiyo serikali itaendelea kufanya hivyo kwa kadri bajeti itakavyokuwa inaruhusu ili watumishi wetu waweze kupata stahiki zao Kwa mujibu wa sheria. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana, nakushukuru Mheshimiwa Naibu Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia kwa maswali hayo. Mheshimiwa Juma Omar Kipanga, tunashukuru sana.
Kwa haya na mengine mengi, endelea kufuatilia Uhondo TV.